Karibu sana katika YouTube channel hii. Leo tutaenda kuzungumza kuhusiana na Central Bank Digital Currency. So hizi ni pesa ambazo huwezi kuzishika. So ni fedha za kidijitali tunaita au kielektroniki. Sasa nchi ya kwanza au serikali ya kwanza Afrika kuja na hizi pesa za kidijitali ni nchi ya Nigeria, ambayo kwa sasa ndio inaongoza kwa uchumi. Nigeria wamekuja na pesa ya kidijitali ambayo wameita jina la e-Naira, ambayo sasa hii yenyewe maana yake matumizi yake itakuwa ni tofauti na hizi pesa zingine za karatasi. Kwa hiyo pesa ya kidijitali ni pesa ambayo huwezi ukaishika. Ni pesa ambayo yenyewe inakuwa kwenye simu. Ni sawa sana wakala wa M-Pesa na kadhalika, kwamba unakuja na unamtumia mtu pesa kwenye simu yake, si ndio? Anakuhudumia kitu fulani. Kwa hiyo yenyewe pia itakuwa hivyo. Okay. Kwa ukienda dukani utakutana na vitu kama QR code. Wewe unaenda kwenye ile application ambayo itakuwa application ya serikali ambayo pia tunaweza tukaita wallet. Kwa hiyo humo ndipo ambapo utakuwa unapokea pesa. Kwa hiyo ukitaka kuangalia pesa zako unaingia kwenye wallet, unaangalia una shilingi ngapi. Ukitaka kwenda sokoni kununua utakutana na QR code, unaandika kiasi cha pesa, labda unataka kununua nyanya, si ndio, za 1000, si ndio? Kwa hiyo utaandika kiasi pale, alafu moja kwa moja utascan ile QR code ambayo ipo pale. Kwa hiyo ukiscan ile pesa itaingia kwenye wallet ya yule muuzaji, kwa sababu naye atakuwa pia na wallet hiyo. Kwa hiyo itakuwa katika mfumo wa either uingie kwenye website ya eNaira au uweze kufanya manuva ya maana ya kwamba kuwe na application special ambayo pia unaweza kuingia. Mara nyingi website huwa inaendana na application. Kwa hiyo hii itakuwa ni pesa ya kwanza ya kidijitali Afrika. Naamini baada ya miezi kadhaa pia tutaanza kusikia, especially mwaka 2022, serikali nyingi nyingi sana zitaanza kuja na ideas za kuja na pesa za kidijitali za kwa zinajulikana kama digital currency. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo everyone anatakiwa kulitegemea. Unaweza kuona news jana nyingi sana zilikuwa zinaongelea hayo mambo. Hata BBC wao pia walisema, kwa sababu jana kulikuwa na launching ya website sasa ambayo itakuwa inatumika na wananchi wa Nigeria. Lakini uzuri pia ni kwamba serikali hii ipo njiani kuzungumza na maserikali mengine ili iweze kuwa na collaboration ya pesa zao, kwa sababu pesa za mkononi manake as time goes zitakuwa zina disappear na watu wengi watakuwa na pesa kwenye wallet. Kwa hiyo utakuwa ukienda benki, ambacho kinafanywa ni kwamba wewe unawapa benki cash alafu wanakuwekea kwenye wallet. Kwa as time goes manake pesa zitakuwa zinafanyaje, hizi zitakuwa zinapotea. Kwa hiyo tutegemee kitu kama hicho. Na serikali nyingi kama nchini Marekani, China tayari na wenyewe pia wapo njiani. Kwa hiyo Tanzania still bado.